Hi guys, hi family. I missed you. It's been long ever since nili upload kwa hii channel, but niko guys, don't worry about me. By the way, I appreciate wenye amekuja inbox yangu akaniambia, "Faustin, kwani rada, mbona upost?" Yeah, so niko hapa leo. I'm looking for couples wenye wanapita tujaribu kuwa sanitize. Although a lot of you mmeniambia, "Please usifanye hizi stories za sanitization, you can get yourself into trouble." Na I think it's kind of making sense, but nilikuwa nimeamua nikuwe na a strategy ya kufanya that type of content yenye bado I'm still discussing with my group tujue itakuwa aje. Anyway, welcome to the channel. Faustin Shukran is my name and I can say YouTube is my game. Yeah, because nimeamua let us work on YouTube tuone itatupatia nini, but good things are coming. Yes, I missed you, so kama umejoin, like, subscribe kama bado huja subscribe, then leave a comment. I appreciate every comment. Comment ikidrop mi feel poa sana. Yes, and leo sijui kutaenda aje. I'm not sure kama, lakini hatujaikosa couples. Hiyo ndo zuri. Director, I think hatujachagua street mbaya, si ndio? Hatuko poa. Let us just look around and wait for watu wanapita tuwaulize. Yeah, but I appreciate venye kuna that engagement kwa channel. Na nikipotea kidogo mnanishow, mnaniambia, "Faustin, come back." I love you guys. That is what is making me to wake up daily na nifikirie nitatengeneza nini for you people, because you are the best actually. Mimi naweza sema hivyo. You guys are the best. And a lot is coming. Nilikuwa na plan ku move. Yes, natafuta nyumba. But deposit imenishinda, so I don't know, sijui nifanye nini. Lakini I'm sure doors will open. Mambo inaendanga polepole, si ndio? I will be updating everything. Okay, not everything, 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 but everything, si ndio? So si tuko hapa, let us wait for people wenye wanapita, we see. Tuone kama kuna couples, couples, couples. Na kwani hii ni street gani tulikuja? Hakuna couples, kuna magari tu bro. Cheki director. Aya, zi gari naijua. Hii gari naijua manze. Hii gari naijua. Hebu kiasi. Hii gari ni ya Masai.
Ah, sasa hapo juu kuna jina yake.
Hii gari ni ya inakuwa imeandikwa jina yake. Fanya hivi. Record na mbali, nisogee nijaribu kumuongelesha, sawa? Alafu come tu, come tu. Hii gari naijua, hii gari naijua. Unajua nimeshangaa hii gari nishaiona wapi? But kiasi wewe come tu. Nice. Eh, mzee. Watu wako na Niaje bro?
Salama sana.
Kiasi tu.
Yeah.
Masai, si ndio?
Anakuaje bro?
Poa sana.
Eh.
Unajua nimeona hii gari nikashinda hii gari nishaiona wapi? Ni kama naijua.
Oh. Mimi niko hapa nimekuja kuchukua vitu fulani hapa kidogo. Anakuaje lakini?
Poa tu. Si nilikuwa na shoot actually content na mimi ni YouTuber.
Yeah. Yes.
Sasa sijui kama tunaweza ongea hivi mbili tatu manze.
Ah, tunaweza tubonga, haina shida.
Na record.
Hizi mambo tumezoea bro.
Oh.
Yeah.
Mimi naweza taka tu nikae kwanza kwa hii gari tu ni feel poa.
Ah, kaa kwa gari si shida. Yeah. Kaa kwa gari si shida. Unajua mi naelewa hii maneno unajua, unajua wakati mtu amekuja nishakuwa kwa station fulani. So nakuelewa.
Mimi nimebambika walai.
Haina shida. Na
So sasa unaenda wapi?
nilikuwa nimekuja kuchukua vitu fulani hapa kidogo, ndio hata nangojea huyo jamaa akuje. Alafu nikimbia sehemu moja mbili, unajua shughuli ni mingi. Yeah.
Okay, mimi ni content creator ndo naanza na this is kind of my dream car manze.
Yeah, unajua hata mi nikianza kuwa na dream ya magari, nilikuwa natamani kuendesha gari fulani. Na kama bado uko na hilo, at least kama una feel, Mambo ni polepole, hakuna kitu haiwezekani.
Ukweli.
Kitu ya maana ni kujituma na ukuwe patient. Unajua hakuna kitu nakujanga once.
Ukweli.
Yeah, hakuna kitu inaweza kuja mara moja ati unatamani kitu leo na nakuja leo. Kuna kuanga na procedure. Kuna kuwa na procedure na lazima ukuwe na kitu inaitwa patient. Yeah, ukishakuwa na patient na ujitume na usijue basi nimetarget kitu fulani, kila kitu inakuwa sambamba. Mimi siona kama kuna kitu ngumu. Yeah, sababu unajua ni Audi ya sikatai, lakini unajua wakati uko na lengo ya kufanya kitu fulani, wakati uko na lengo ya kufanya kitu fulani na unajua that's my something I want to consider about it.
Lakini hii ni Audi, hii ni Audi.
Imagine anakuja.
Unapata.
Unajua unaweza ona mtu anaendesha gari kama hii na haujui story in behind.
Ukweli.
Yeah. Huwezi jua labda Masai alianza aje, akakuja namna gani mpaka akakuja akamiliki Audi. 'Cause this not my first vehicle. Niko na zingine kadhaa.
Acha mchezo.
Yeah.
Hii pesa mnatoa wapi? Juu mimi sijaona pesa YouTube.
Siwezi kudanganya tuko na pesa YouTube. Hapo ndakuwa nimekudanganya. YouTube inakuanga tu ni kuja market na kilezi kufanya ile kitu unabambika kufanya YouTube. Ya TikTok. Unajua kuna mtu anakuja akatuuliza, "Masai namna gani YouTube nani TikTok inalipa?" Nikamwambia hapo sitaki kudanganya. YouTube inakuanga tu ya kuko market. Nini TikTok? TikTok inakuanga tu ni kuko market. YouTube kuna pesa kidogo, lakini huwezi sema ati sasa unaweza tegemea YouTube. Hapo ndakuwa nimekudanganya.
Ukweli.
Yeah, mimi na mtu nafanya biashara yangu moja mbili hapo. Yani YouTube inakuanga tu ni ile yani at least kufanya mambo yako imove.
Ukweli.
Yeah, lakini siwezi kuambia ati YouTube inaweza fanya inaweza, hapo ni ngumu.
Takununulia gari sita.
Hapo takuwa tumedanganyana. Yeah.
Mi Masai nimebambika na umeweka hadi jina. Hii jina unalipia ama?
Kuweka jina kwa gari is not easy. Yeah, ukiona mtu ameweka jina kwa gari, ujue si rahisi bro.
Hebu kiasi tu director. Come, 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 come to come, come. Look at this manze. This is something yenye mi wanatamani tu hata nikiona ikipita. That's why nimeamua nisimamishe tu Masai. Actually nashukuru sana because amekubali nimuongeleshe. Not everyone huwa anakubali, especially kama una record. Come tu. Enyewe ndio hii gari huwa naona sasa. Director, you can see? Masai. Ah. Mi naweza kuomba tu kitu moja tu.
Yes.
Niingie tu kwa hii gari nikae nisikie vizuri.
Kukaa kwa gari yangu mi sioni kama kuna tatizo bro. Unajua wewe ni kijana mwenzangu na ningefurahi sana siku moja nikutane na wewe naambie, "Hey bro, kuna siku nimewahi kutana na wewe na ukanipatia courage."
Amen.
Natamani siku moja nikuone mahali. Unajua kitu ya muhimu kwa industry ni kusaidiana.
Ukweli.
Na maybe I can talk a bit about the Kenyan industry. Unajua sisi
Hata tuende pale, I think ndio
tuenda pande hii.
tupate a clear nini. Ndio pia mtu akiwatch. Director, come this side.
Unajua unaweza ukanisamehe kidogo kwa sababu nazungumza labda kitu inaweza ikaenda kando kidogo na mada.
Haina shida.
Unajua kwa nini Tanzania wanatushindanga sana kwa upande ya content?
Especially music industry na ma movie pia.
Especially music hii hapo. Unajua Tanzania wako na lot of support. Mimi kama ni labda Mungu amenibariki na ameniweka sehemu fulani, na kwanga na ile moyo ya kusaidia ule kijana anakuja. Lakini Kenya shida ambayo tuko nayo kwamba mimi wakati nisha make kiwango fulani na labda nikutana na jamaa kwa barabara niambie namna gani, hey, mimi nafanya muziki nataka unisupport mahali. Unajua mimi kwa mind yangu najua nikisupport hii kijana ama nikisupport hiyo msichana atakuja kunipita.
Ukweli.
Sasa ndio nakwanga sisi Kenya kusema tu kwa tunakuwa na jealous. Tusidanganyane. Tutakuwa na jealous. Lakini mimi kitu najua ile kitu Mungu amepanga hata maliza miaka 80 yako ni yako tu.
Yako ni yako.
Hata mtu akuja afunga hapo asema ati oh, hakuna my friend, ile Mungu amepanga amepanga.
Yako ni yako.
Sababu mimi nakwambia mimi ile watu tulikuwa nao kitambo kidogo pale upande wa nyuma. Unaona? Ile watu tulikuwa nao upande wa nyuma. Mimi sasa hakuna mtu anaweza mwambia ati naendesha machina akubali.
Mimi mafana mimi nikwambia maisha nimehangaika Nairobi.
Acha hizo Masai.
Nikikwambia hata saa niko na gari yangu na kuna na najenga. Yeah.
Unajenga Masai?
Ah, mimi majengo nyumba yangu iko almost complete.
Hizi baraka pia sisi tupewe basi.
Yeah.
Masai, umechunga ng'ombe Nairobi?
Mimi hapa mimi ng'ombe nimechunga sana, nimefungua mitaro Nairobi. Ah, nimefanya soja, nimefanya kazi ya kuosha magari. Mimi in short, mimi siwezi sema hakuna kazi sijafanya Nairobi.
Eh.
Yeah. Mimi karibu kila kazi Nairobi nimefanya. Na nimejifunza vitu mingi.
Eh.
Unaona, nimejifunza vitu mingi sana kulingana na ile mambo nimepitia Nairobi.
Kweli kitu ya maana inakuanga ukipitia sehemu fulani utoke hapo kama umejifunza. But for me I feel like jealous iko kwa wanawake tu. What do you see wanaume tunakuanga na jealous?
Kwanza wanaume ndio wako na lot of jealous sababu nimejua we for example, nimejua huyu jamaa ako na talent. Na huyu jamaa akipata mpenyo kidogo kumpata ni ngumu.
Ameenda na amenipita.
Ameenda. Eh. Ameenda. Unajua Kenya, wacha tuongelee sasa about music. Wacha tuache kuongelea about comment, about content.
Eh. Eh.
Unaona Kenya na music kuna wasanii wako hapo chini ni wakali. Kusema tu kweli ni wakali, lakini kwa sababu gani watoki? Hawana support na hawana labda financial support, kitu kama hiyo.
Mm. Mm.
No, sababu najua sasa ukienda studio lazima ukuwe na pesa kufanya audio nzuri.
Eh.
Ndio ufanye audio mzuri unataka pesa.
Kweli.
Aya, hata ukikuja kwa same same content, nyinyi sisi watu tunafanya content kwa, unajua mimi nafanya charity kidogo hapo, mimi nasaidia watu kwa mtaani.
Eh.
Eh.
Na nilikuona pia Neema, was it Neema mama? Wewe ni actor pia?
Ah, waliniita, kuna nilipigiwa na director fulani hapo wa hiyo production akaniambia, "Masai, namna gani, kuna mahali nataka ukuje ufanye mambo moja mbili kidogo."
Mm.
Ah, nikaenda pale nikafanya mambo yangu basi.
Mm.
Ah, wakafanya vile walifanya.
Eh.
Eh.
Sasa sana naelewa ukiniambia pesa yako haitoki sehemu moja, uko na biashara na pia unajua ukikuwa mtu wa charity blessings hurudi back.
Yeah. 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 Mimi nasemanga ni vizuri ku keep into community.
Mm.
Yeah. Sababu najua for example unaweza pita mahali uone kijana anasema, "Hey, namna gani sijakula tangu asubuhi." Unajua kuna wale wanakuanga the genuine beggar.
Mm.
Kuna wale genuine beggar wenyewe kweli, ukimwangalia huyu unajua kweli huyu ana deserve labda kama ni chakula ile genuine, lakini kuna wale wanajifanya kama biashara.
Eh. Wana fake.
Eh.
Eh.
Anakuambia, "Oh, sijui mtoto wangu amefukuza shule, sijui oh, sijakula tangu juzi, namna gani." Lakini sasa mimi nasemanga whether umekuja kuniambia ukweli kama uko na shida genuine, mimi sina tatizo.
Mhm.
Wewe utakabiliana na Mungu. Mimi kama nimekusaidia, nimekusaidia kutoka ndani ya roho yangu. Kama ulikuwa na nadanganya, basi sasa hapo ni wewe.
Oh, nice. Eh.
Wewe hapo na Mungu wako.
Nice. Eh.
Eh.
Juu shida inakuanga kudifferentiate nani anasema ukweli, nani ni ukweli anahitaji na nani ana fake.
Sasa hapo ndio shida. Lakini sasa unajua mimi napanganga, for example, unajua mimi natembeanga town sana.
Mm.
Na kuna mtu nitapita leo nimuone pale. Kuna watu najua mpaka mahali wanaishi.
Eh.
Eh, sasa kuangalia kwa wale wa jamaa nimesaidia town na wajuanga mimi personally. Si ati naweza kutana mtu kwa barabara niseme sasa nataka nikusaidie. Ni mtu nakwanga nimefanya follow up.
Eh.
Najua yenyewe huyu mtu kweli ana deserve help. Mimi nataka nimsaidie, namwambia namna gani mimi yenyewe ile kidogo Mungu amenibariki nayo nitashare na wewe. Si ati nakusaidia sababu niko na pesa.
Eh.
Hapana. Unajua kuna watu wanalianga kila siku. Ana nipatie 50 sina, nipatie sina, sina. Kiani kila inakuanga sina. Hata Mungu atakwambia sasa wewe hautakuwa nayo.
Eh, jueni sina.
Lakini ile unajua wakati hata unanunulia mtu maji. Na mimi nikikuja Nairobi for the first time, niliambiwanga na msee fulani hapo upanda anatoka upande Narok.
Mm.
Unajua mimi natoka upande ya huku upande Loitoktok.
Eh.
Eh. Lakini kuna mjomba wangu anatoka upande Narok.
Eh.
Sasa alikuwa ananiambia,
Eh.
ukienda Nairobi upata mtu amekukaribisha kwa nyumba na kupatia kikombe ya maji, huyo mtu mheshimu sana.
Mshukuru sana.
Heshimu sana.
Eh.
Sababu si kila mtu anaweza akakukaribisha hiyo sana Nairobi.
Ni kweli.
Eh. Unajua wanasemaga Nairobi ni shamba la mawe. Kila mtu anaishi maisha yake.
Mm.
Eh, lakini mimi nikuja Nairobi nikafanya solo yangu moja mbili hapo. Ah, nikajinyima.
Mm.
Haya. Nilikuwa nafanyanga hii mambo ya mitandao kitambo, lakini ile tu ilikuwa nafanyanga for fun. Lakini nikakuja nikaanza moja mbili hapo nini nini.
Eh.
Ah, mambo tu mambo Mungu akasema wewe naye kweli.
Mambo ikanyooka polepole.
Ah, kuna wakati kweli kama ingekuwa mtu wa kuachilia maneno, mi hata sasa ingekuwa hata labda kwa hii dunia.
Eh. Eh. Mm.
Lakini nilikuwa nasemanga labda you never know. Mungu ako na sababu kwa nini nateseka sahii.
Eh.
Mungu ako na sababu kwa nini nateseka leo, sababu labda kesho yangu na ameipanga murwa sana.
Mm.
Eh, eh.
Sasa mimi nataka kueleza my friend, hata usikuwa na pressure. As long as uko na target, weka bidii, usisikilize mambo ya watu.
Eh.
Unajua kuna watu wanakuanga discourager.
Eh.
Anakuambia, ah, wewe huwezi.
Wako tu kwa maisha yako kukufanya ufeel ni kama wewe huwezi.
Yeah. Hata ukitupa kitu kwamba hata imagine mimi bado nafanya charity lakini bado watu wananitukana.
Eh,
Yeah, Masai unasaidia watu unajionyesha. Sasa jamani, kusaidia mtu na kuonyeshana natoka wapi? Sababu hata watu wasema yenyewe Masai tumeona umefanya kitu mzuri.
shida wapi? Mm.
Kuna wale tu watu wanakuwa na roho mbaya. Lazima watakutukana.
Yeah, for me I believe lazima tu kuwe na positive na negative comments ndio pia ujue unafanya kitu ya maana.
Yeah, hiyo ni kweli.
Usisifiwe tu siku zote.
Sasa mimi kitu naweza kuencourage na kwambia my friend, hata usijali.
Mm.
Mi nataka muda mchache tu, kama ni kitu kweli unaona target yako unasema nataka kufanya kitu fulani.
Eh.
Sababu mi nikianza biashara ya gasi nilianza na gasi 5.
Mm.
Nilianza na gasi 5, nikakuja kidogo kidogo nikaongeza nikakuwa 20 kidogo kidogo. Sasa hizi duka yangu ni kubwa.
Ah, enyewe hiyo sasa ndio kweli.
Lazima ukubali kitu ya muhimu, lazima ukubali kwanza mahali.
Na uanze chini.
Upendo kate. Lazima ukubali. Hakuna mwanzo anaanzanga juu, anaanzanga chini.
Eh.
Hakuna nyumba anaanza kujengwa kutoka juu. Na nyumba anaanza inajengwa kutoka ground ndio anaenda juu.
Eh. Mimi sasa nikikuwa na gari kama hii hata si nimemaliza tu. Oh.
Sababu mimi gari yangu ya kwanza ilikuwa ni Mazda Demio.
Eh, Mazda Demio aka kadogo.
Yeah, nilianzanga na hiyo Mazda kidogo kidogo nikakuja kwa saloon.
Mm. Mm.
Ya kidogo kidogo na nasonga pole pole tu, na labda huenda, you never know, labda mwisho wa mwaka labda naweza kuwa nimeenda ligi ingine kidogo.
Eh, utakuwa umevuta ingine. Ah, Masai. Si mimi nafikiri hapa ndio mwisho juu sasa hii ni kila kitu.
Hapana, hapana. Hii sasa, hii hata naweza mtoto wangu wakati mwenyewe mimi niko na mtoto.
Eh.
Lakini atakuja kumaliza shule naambia, mtoto wangu hii utaenda nayo college.
Mm. Eh.
Mimi labda naye ma advance na maana kiwango ingine.
Niko na swali tu.
Uliza.
Watu wako na gari pia wanalala njaa?
Najua kulala njaa nategemea umelala njaa kiaje.
Mm.
Nategemea umelala njaa kiaje, sababu labda kulala njaa kuna ule mtu labda akona, unajua kuna watu wanakuwa na mawazo mingi mpaka unaona hata kukula inakuwa ni shida.
Eh.
Mimi nishakuwa na hiyo, lakini sasa yangu mimi nilikuwa nafikiria sana sababu hiyo wakati nilikuwa mtu fukara.
Mm.
Sasa hata ile wakati si mimi kuna mimi sikuwa na afford hata sukuma ya shilingi 10.
Acha hizo.
Eh? Unajua mimi naambianga watu wanakataa. Naambianga mtu nakataa.
Watu toka mbali basi. Ai.
Lazima ukubali kwanza mahali.
Eh.
Lazima ukubali kwanza mahali. Kulala njaa iko, labda umelala kwa kupenda ama umelala na labda kweli hauna.
Mm. Eh.
Labda hauna.
Eh. Sasa enyewe juu hata mimi penye niko naweza sema ndio naanza, but niko na ile tu kitu inaniambia you can do this, you can make it. So kama ni stories za ku give up tuliamua hizo, tuliacha kabisa. Acha tu tujaribu.
Unajua kusema ati siku moja unasema sasa nimefika mwisho, naona mambo yamekuwa ngumu.
Mm. Mm.
Wewe utakuwa unajiroga mwenyewe.
Ukweli.
As long as ni kama labda uamini ile kitu unafanya hapo. Lakini as long as umeset goals, umesema chini ya mwezi moja ama miezi mbili nafaa kuwa sehemu fulani.
Eh. Eh.
Imagine it will come to happen. Hiyo nanga shortcut. Na msisahau kuweka Mungu. Najua kuna vijana wa siku hizi wengi wameweka mambo mingi mbele ambako wanasahau kwamba kuna Mungu anafanya unaamka asubuhi.
Mm. Mm.
Tenga siku, tenga siku, tenga siku, siku moja Jumapili useme leo wacha nenda napatia Mungu shukurani. Si atuenda kupatia Mungu shukurani sababu atumenunua gari, hapana.
Eh.
Ile tu ile kupumua, unapumua useme leo Mungu ameniwezesha na nimeamka salama.
Eh.
Panga siku ambie Mungu leo nakupatia shukurani sababu nimeamka salama, nimefanya mambo yangu salama. Kesho wewe ndio unajua unaipanga.
Kweli.
Mkumbuke Mungu, weka Mungu mbele na mweke bidii.
Eh. Mm.
Mungu anaweka tick.
So siri ni bidii na Mungu.
Siri ni bidii. Hapana, siri kwanza ni Mungu.
Eh.
Alafu unaongeza bidii na Mungu ananyoosha maneno. Yeah.
Nice, nice, nice.
Hiyo ndio siri.
Eh.
Sasa mimi nataka unajua kuendesha kidogo.
Eh, naweza Masai wewe. Ah.
Kama unajua kuendesha gari kidogo, mimi naweza kukupatia kwanza, yani hiyo baraka ibaki kwa mkono. Naweza kupatia usonga songa nayo, usonga songa nayo hapo mbele, at least ufeel kwamba siku moja hii itakuwa na machini yangu.
Eh.
Hii.
Nice one.
Unaweza ingia, zunguka pande hii.
Guys.
Zunguka pande hii, uingie pale kwa steering, ugurumisha gari.
Peleka mpaka pale mbele sababu hii jamaa bado namngojea na mapigia simu na kama bado anapanga panga mambo. Basi kitambo tumaliza atakuwa ametoka.
Unajua disi amini.
Hii.
Director.
Ingia kwa gari, ingia kwa gari hapo.
Masai. Hey, hey. Director unaingia tu huku nyuma.
Hii.
Eh?
Sijali, leta nikushikia sauti, leta nikushikia sauti hapo. Usisema tu hata namna gani?
Oh. Eh.
Hii. Sasa hii.
Masai. So hivi ndo mtu huwa ana feel.
Najua
Mimi unajua wa.
utaifala zaidi.
Eh.
Wote na mwanzo. Wote na mwanzo sababu mambo yanakuanga ni pole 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 pole.
Ehe. Pole pole. Ehe.
So handbrake sasa, hii handbrake ya hii ya Germany ina tofauti.
Handbrake iko wapi? Ehe.
Gurumisha gari.
Kudumisha gari.
Hii sasa unagurumisha na pande hii.
Kuna button hapa hivi.
Unadunga, unafunya mafuta ndani.
Ehe.
Funya mafuta ndani.
So ni nice.
Brake, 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 funya mabrake ndani.
Ehe.
Haya, funya mara moja hapo kama. Ya naguruma.
Gari imeshawaka.
TV inakuja.
Ehe.
Ukigurumisha TV inakuja.
Ehe.
Haya, sasa hata brake ya hii unasukuma, funya chini, press, press down.
Ehe. Ndio hii. Ah.
Yeah, ya matoka.
Imetoka.
Yeah.
Gari iko on.
Gari sasa, gari kwa on, sasa unafanya tu mdogo mdogo tunasonga.
Ehe. Ehe.
Ufeel. Sasa unajua unaanza kuenda na hujaeka gia kwa gari.
Ehe. Mhm.
Sasa una expect gari inaenda aje?
Masai utani eh.
Penya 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 brake ndani, weke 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 sasa gia hapo.
Ehe. Nice, nice, nice. Kuna twende drive hapo.
Weka drive. Hapana, sukuma mpaka mwisho.
Iko reverse.
Hapo sasa. Haya.
Nice.
Achilia brake pole pole.
Mbona haijatoa kamera ya reverse?
Hiyo ukienda kuanza kwenda mbele itatoka.
Mhm.
Hii.
Alafu tutoe hii.
Unatoa sasa, inatoka
So hii ni indicator iko wapi?
indicator iko pande hii.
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 Ah.
Ila juu, hii ya juu.
Hii.
Hii. Hiyo ndio indicator sasa.
Nice. Eh.
Una indicator hapo basi. Tunasonga mbele.
Masai. Sasa mimi nimefurahia Masai.
Sasa enda tu mdogo mdogo.
Eh.
Sasa kuna siku sasa hivi utakuwa na endesha yako sasa.
Mm.
Yeah, unasema basi. Kuna siku nimewahi kutana na Maasai mahali na kani encourage.
Akani courage.
Eh.
Na ai ya Masai. Hii unasema ni German machine.
Anatunga jama na machine, anatunga Audi 5.
Ah, ah, ah. Masai mimi nimeenjoy mazee. Hii sasa inaitonga sijui hata niseme aje Masai. Eh, mambo ni pole pole.
Mambo ni pole pole tu. Mambo pole pole. Kuna siku utakuja kusema yenyewe Masai.
Eh, alini encourage Jumanze.
Wala
Unajua vitu kama hizi ni ukishaona na ufeel.
wala naambia ukweli. Sasa panda tu mdogo mdogo, alafu enda upande ya kuchota.
Eh, na indicator ilikuwa on, kwani ilijizima?
Sasa unajua ikianza kwenda kata kabisa, kata kabisa huko kwangu.
Mm.
Unapeleka tu mdogo mdogo hapo basi.
Masai. Unasema hii ni gari yako ya pili?
Hiyo si gari ya pili, hii ni ya tatu.
Ehe, ya tatu. Mbona uliamua Audi? Si Audi zinakunywa mafuta.
Napenda Audi sana.
Eh,
Unajua ukiona mtu amefika kuchukua machine, anajiamini.
eh, anajiamini. Kuna njia huko?
Kuna njia huko bado.
Eh, eh, Masai. Sikuwahi jua nitawahi kaa kwa Audi on my 20s. Unajua kuna mimi sijai endesha gari kubwa.
Usijali, mambo na mdogo mdogo.
Eh,
Hizi gari utaendesha mpaka siku moja utaanza kusema guy ni mimi kweli.
eh,
Sasa fanya brake kwanza, fanya brake ndani na finya pande hiyo utokee apite.
eh, eh,
Fanya brake, fanya brake. Hapo. Tuenda hiyo bumps, unajua hii gari yangu inakuanga chini, sasa unapita pole pole.
pole pole.
Unajua Audi inakuanga ni gari iko inatengenezwa kupanda chini sana.
Ah, okay. Eh, eh, eh.
Sasa unaweza nyonga pande hii.
Mm.
Nyonga sana, nyonga sana. Kuja sana, kuja.
So hapa nimeona hapa sasa. Kumbe ni alafu indicator kwani inajitoa?
Kuja pande hii, kuja pande hii. Ikisha nyoroka anajitoanga wenyewe automatic.
Ikishanyooka inajitoa. Eh. Ah, ah, yeah. Eh, Masai. Sasa mtu feel tu vizuri hivi.
Sasa unaweza finya hivi kando.
Eh. Mhm.
Sasa nilikuwa nataka tu feel your comfort.
Sasa hivi mimi nimebambika, nimefeel vizuri.
Ndio hivyo, mambo ni kusaidiana. Mambo ni kusaidiana. In case labda siku moja wasema Masai, nataka support yako mahali, mimi I will do support where I will can.
So kamera inakuanga tu on.
Kamera iko on.
Naona kuna gari nyuma.
Sasa unaweza finya hapa kando kidogo. Hata unaweza ifinyia hapa basi. Haya, finya haya.
Acha tuifinye na hapa hivi.
Hapo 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 hapo.
Hapo.
Ndio usiweke kwa geti ya mtu aanze kuleta kelele hapo.
Alete shida. Sasa tunatoa gia kwanza.
Sasa enda weka parking sasa. Alafu ukishaweka parking unainua hapo sasa.
Unainua.
Hiyo sasa iko sawa.
Alafu na
Unaweza achilia ma brake hapo.
Masai, asante sana. Mimi sikuwahi jua naweza patana na mtu na kubali hadi niingie kwa gari yake.
We. Mambo tu ni mambo ya dunia jamani. Inatuanga ni kusaidiana. Ni kusaidiana, unajua ukisaidia leo pale, huwezi jua labda ndakuhitaji kesho mahali fulani.
Kweli.
Najua mambo na mambo ni. We, unajua mtu ajuangi. Kesho naweza kuambia ni aje bro, uko namna gani, nataka nakuhitaji mahali. Weka 12,000 hapo. Yeah.
Ukweli.
Ndio hiyo ndio mambo inaitwa kusaidiana. So usijali, wewe fanya kitu ya muhimu, dunga bidii, jitume, alafu Mungu kwanza mbele hapo.
Ukweli.
Yeah. Na kila kitu utaona iko sambamba.
Amen manze.
Yeah.
Ah, mi umeni encourage. Juu hadi nikitoka hapa tu dream itakuwa siku moja ni on gari kama hii na nijue niko tu somewhere na nitakumbukanga tu Masai mimi.
Haina shida, usijali. Utachukua namba yangu. In case of anything tunaweza tuka communicate. So usijali, mambo ni pole pole bro. Usikuwe sana pressure.
Asante. Asante.
Alafu kitu ingine usiweke tamaa. Unajua kuna ile, okay, unajua ukitamani kitu ndio unaiwakia, lakini kuna kwa na ile tamaa excess.
Okay.
Kuna ule mtu akitaka kitu leo anataka apate leo, which is haiwezi wezekana.
Impossible.
Haiwezi wezekana.
Labda sasa ufanye sijui utafanya nini.
Labda utumie shortcut. Unajua ukitumia shortcut itakuja sasa ita backslide.
Ehe.
So my friend, mimi nafikiri kwamba huyo jamaa wangu nafikiri amekuja.
Ehe.
So wacha ndani nazungumza na yeye, nichukue ile vitu ilikuwa imekuja pale, alafu nitakuachia namba yangu. In case of anything tuta communicate.
Nashukuru sana.
Yeah.
Director, umefeel aje kukaa ndani ya German machine? Unajua hujaongea.
Mara ya kwanza manze. Mimi na feel fit mbaya.
Una feel fiti?
Ni kama tuko na feeling the same manze.
Nice, nice. Mimi nimebambika tu sana.
Dream car.
This is my dream kama Masai.
Usijali. Mimi nakuhakikishia kwamba kuna siku utasema Masai aliniambia.
Ai, amen, amen manze. Acha sasa tu na iko chini vizuri ama ndio wanaita sport. Nice guys. That has been a feeling yenye sikuwahi jua nitafeel hivyo very soon. Courtesy of Masai. Acha nimalize hii video alafu nichukue namba.
Yes. Haina shida.
Yeah. So I didn't knew this moment will happen. Nashukuru sana for everything, for God na kwa msee kama Masai, because watu wako na gari especially hawatakangi hata waongeleshe. But thank you so much for watching. Sijui sasa kama tutarudi tutafute couples wenye wanapita na the other road ama tutafanyaje, but nimebambika sana. Yeah, from me to you, just know that I love you so much. Kindly, yes, kama huja subscribe, hit that subscribe button, like this video and leave a comment. Thank you so much.